Ukaiona kazi hii inaenda vizuri, imefanyika vizuri, ni mashirikiano ya timu hizo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na kwa kweli wameufanya uwenyekiti wangu uwe rahisi sana kwa kazi ngumu na kubwa waliofanya. Kama tunavyofahamu, leo tumemaliza shamra hii, lakini tuna mambo mengine yanaendelea baada ya shamra shamra hizi. Sote tunajua kwamba kesho tukijaliwa pia pana finali hapa, basi wananchi waendelee kushiriki kwa sababu viongozi wetu wakubwa watakuwepo hapa katika kuangalia shamra shamra hizi. Tunaposema miaka 61 ya mapinduzi matukufu na mabadiliko mbalimbali ambayo tunayaona, kipekee nimshukuru sana rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, namna na ujazaji wa uwanja huu ni kuonyesha mapenzi ya watu kwake. Mwenyezi Mungu tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa siha na afya, maarifa na weledi katika kuwasimamia Wazanzibari na kuwaletea maendeleo. Lakini pia tumshukuru sana mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Amekuwa kila wakati na amekuwa msaada wetu mkubwa kuona Zanzibar nayo inazidi kupiga hatua. Kwa hiyo kwa ufupi, wananchi wa Pemba wote, Wazanzibari kwa ujumla wote, kwa kweli leo wameisimamisha dunia. Waje hamasa ya kesho haihitaji kushawishiwa sana, kwa sababu Wazanzibari ni wapenda michezo. Kwa hiyo tunaamini Wazanzibari watajaa, na tukijua timu yetu ya Zanzibar Hero ipo kwenye fainali. Hilo si la kuchagua, hawawezi, na hilo nakwambia, Zanzibar Hero haiwezi kupigwa mbele ya kiongozi wote. Wazanzibari kesho, mioyo yetu, imani yetu, dua zetu zote tutasimama kwa timu yetu. Kwa hiyo hilo ni wananchi kuiombea dua timu yetu ya taifa ya vijana wetu kuhakikisha kesho wanaondoka na heshima kwenye uwanja huu wa ardhi ya nyumbani kwao. Mchezo na mie ni Mzanzibari na ni kiongozi, niseme tu hayo niliyoyasema mwanzo kwamba tutatarajia kwamba Wazanzibari kesho watajaa hapa ndani ya uwanja huu wa Gombani, lakini kama haitoshi watakuwa na morali na ari kubwa na ari ya kutaka kuona timu yao inashinda. Hivyo hamasa kwa vijana wetu watawapa morali ile moto ya kuhakikisha washinde na vijana kuona wanashinda katika ardhi yao. Mimi tu wito wangu kwamba wawete wa mkoani, wa Chake Chake, wa Konde, wa Makombeni, wa Kangani Kuku, wa Kengeja, wa Ukunjwi, wa maeneo yote ya Pemba haya yote, tuhakikishe wa vitongoji Ole na maeneo mengine yote, Wajondeni, lakini wa Makangale na maeneo mengine, wakisiwa Panza, kesho wote tuwaone hapa, na wale wanaotoka Unguja ambao bado wapo na wao wabakie hapa kwa ajili ya kusherehekea timu. Na washukuru.